Kupokea neno la Bwana. Naomba nimkaribishe mzee wa kanisa kiongozi aje kuomba kwa ajili ya neno la Mungu.
Mungu wetu, tunasema asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Tunasema asante kwa siku njema na siku nzuri ambayo umetupatia ee Bwana. Tuko tayari kuyasikia maneno kutoka kwako ee Bwana asubuhi ya leo na mchana huu wa leo Bwana. Roho Mtakatifu, naomba ukatuhudumie kila mmoja sawasawa na uhitaji wake, na nguvu zako zikaseme na kila mmoja katika jina la Yesu. Mawazo yetu, akili zetu na ufahamu wetu tunakamata mahali hapa Bwana, tukapate kusikia yale ambayo Mungu umekusudia kuyatenda na kuyafanya juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Nakabidhi mtumishi wako mikononi mwako na mconnect sasa kwa roho yako ya Mungu Bwana, ukaachie yale ambayo Mungu umekusudia kwa ajili ya kanisa lako na kwa watu wote wanaotusikiliza hapa mahali na mahali pengine kupitia live media. Baba, pokea sifa, maana utatenda na utafanya vyote kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu, amen.
Amen. Sasa amen. Tupate kuketi. Ujumbe wetu ambao Bwana ametupa siku hii ya leo unasema nguvu ya kujitambua binafsi kwa usahihi. Nguvu ya kujitambua kibinafsi kwa usahihi. Mungu wetu asifiwe sana. Utakumbuka kwamba mwaka 2024 tulipouanza, Bwana alitupa neno maalum au kauli mbiu, na kauli mbiu yetu inasema mwaka 2024 ni mwaka wa mambo makubwa na mambo na ya kipekee. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Ni mwaka wa mambo makubwa na ya, toa sauti kubwa. Ni mwaka wa mambo makubwa na ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakumbuka kwamba tangu mwanzoni nilisema kwamba tunapozungumzia kuhusu mambo makubwa na ya kipekee, tunasema kwamba na tulisema kwamba hayo mambo makubwa na ya kipekee yanatoka ndani ya kila mmoja. Kipimo cha huo ukubwa na huo upekee upo ndani ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili mambo makubwa na ya kipekee yatokee ndani ya kila mmoja kwa nafasi yake, kwa upekee wake, ni lazima yeye mwenyewe ajitambue kibinafsi. Haleluya! Ajitambue kibinafsi. Haleluya, kwamba yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii tunahitaji kujifunza juu ya kuitambua nguvu, kutambua ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kutambua ya kwamba kujitambua kibinafsi kwa usahihi, nataka niliweke jambo hilo vizuri, kujitambua kibinafsi kwa usahihi, kwa sababu unaweza ukawa hujitambui kwa usahihi, unajitambua katika namna fulani, Mungu asante sana, ambayo haikupi matokeo ambayo Mungu alikusudia uwe nayo katika maisha yako. Lakini inapofika mahali ambapo unajitambua kibinafsi kama ambavyo Mungu alikukusudia kuwa tangu awali, tangu alipokuumba, maana yake ni kwamba mwisho wa siku utalifikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utafanikiwa kwenye maisha yako, utastawi kwenye maisha yako. Lakini kama hujajitambua ni vigumu, kwa sababu ule uhalisia wako utakuwa umekamatwa na ufalme wa giza, utakuwa umekamatwa na ufalme wa shetani, na wewe unapotembea unafikiri hivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Hayo maisha unayoishi unadhani hivyo ndivyo Mungu alikusudia uishi, kumbe sivyo. Mungu asante sana. Lakini ukitambua inakufungulia mlango mpya. Hebu soma Yohana 1:12.
Waraka wa kwanza, sorry, not one, no, Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Some pale mstari wa utangulizi. Kama unaweza kusoma haraka usome.
Biblia inasema, bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale waliaminio jina lake,
ndio wale waliaminio jina lake. Mstari wa 13 unaweza kuongezea.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio, ndio. Bwana asifiwe sana. Unaona mahali ambako huo uhalisia wako unakoanza, mahali ambako uhalisia wetu unaanza. Kwenye kitabu cha Mwanzo ukisoma sura ya kwanza mstari wa 26, unganisha hapo, unganisha hapo.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ndiyo, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiunganisha huo mstari wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, utagundua kile ambacho Mungu alikusudia tangu awali, vile ambavyo uhalisia wako ambao Mungu aliukusudia tangu awali. Bwana asifiwe sana. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana asifiwe sana. Alafu anaongeza wakatawale. Kwa hiyo unaona kwamba tangu awali Mungu alikusudia kuwa na mtu ambaye anaishi maisha matakatifu, anaushinda ulimwengu wa dhambi, lakini anatawala na kumiliki katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Lakini dhambi ilileta uharibifu. Mpango huu wa kwanza wa Mungu ukavurugika, na ndipo Mungu akamleta Yesu Kristo ili kuja kurekebisha nini? Lile anguko au lile tatizo lililotokea pale kwenye bustani ya Edeni ambalo lilisababisha mwanadamu akakosa hatima, akapoteza uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu ameshuhudia hapa, akasema mahali anapofanya kazi, lakini akazungumzia pia jinsi ambavyo anaona kuna mahali ambako anataka kwenda, lakini anakutana na vitu ambavyo vinampinga. Maana yake ni nini? Kuna vitu vinazuia uhalisia wako kutokezea, ile hali ya kung'aa kwako, ile hali ya kufanikiwa kwako, ile hali ya kustawi kwako, kuna vitu vimekaa vinazuia. Lakini unapotambua uhalisia wako, ukaukamata uhalisia wako, utaona jinsi ambavyo unatembea kwenye mafanikio, utaona jinsi ambavyo unatembea kwenye ustawi. Na maandiko anasema kila mahali utakapoweka mkono wako utafanikiwa. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie mifano ya watu ambao walikuwa hawajitambui uhalisia wao, ingawa baadaye walikuja kujitambua. Watu wawili. Mmoja wa kwanza ni Gideon. Soma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 15. Soma pale.
Biblia inasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Ehe. Ndio.
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu Waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani.
Ndiyo.
Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa namna gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Mungu asaidie sana. Tunamsoma mtu mmoja ambaye anatupa mfano, ni kati ya watu ambao mwanzoni hawakujitambua. Inawezekana uko mahali hapa asubuhi ya leo na mchana wa leo, na kuna namna ambayo hujatambua uhalisia wako. Mungu wetu asifiwe sana. Hujatambua uhalisia wako. Kuna namna ambayo unaishi, kuna mazingira ambayo unaendesha maisha yako, unafikiri hivyo ndivyo ambavyo Mungu alikuandaa au aliruhusu au alikusudia. Yamkini leo ni siku yako ambayo unaweza ukagundua kwa uhalisia kabisa kwamba wewe ni nani na ni vitu gani ambavyo Mungu amewekeza ndani yako, ni maisha gani ambayo Mungu anataka uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuona Gideoni mstari wa 12 anasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Unajua wakati huu ambao huyu Gideoni anatokewa na malaika, ulikuwa ni wakati ambao Israeli walikuwa wameingia katika mateso, walikuwa wanashambuliwa na jeshi la Wamidiani, walikuwa wana mashamba yao yameshambuliwa, mifugo yao imeshambuliwa na vitu vyao vimechukuliwa mateka. Kwa hiyo walipokuwa wanalima mazao yao karibu na kuiva, wale wa jeshi la Midiani linakuja linachukua. Kwa hiyo waliishi katika kipindi fulani ambacho kilikuwa ni kipindi cha taabu, kilikuwa ni kipindi cha shida. Sasa katika hali hiyo sasa, eti ndio malaika wa Bwana anatokea anamwambia, unaona mstari ule, anamwambia malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Fikiria ni mtu anayekimbia kimbia. Ukisoma nyuma kidogo unaona kwamba huyu Gideoni alikuwa anajiandaa kuchukua ngano yake ambayo alikuwa anapepeta uwandani, alikuwa anajiandaa kuichukua akaifiche kwenye mapango. Alafu ghafla malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Jambo hili halikuingia kwenye ufahamu wake. Mwambie jirani yako, inawezekana na wewe ni miongoni mwa mashujaa ambao wanatambuliwa na Bwana, lakini adui amekuseta, amekuweka chini kwa namna ambayo huoni. Mwambie jirani yako. Hujamwambia vizuri, mwambie kwa sauti kubwa. Haleluya. Na hapo tunamwona Gideoni. Mstari wa 13 anasema Gideoni akamwambia Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo? Anauliza mstari ule. Na mstari wa 14 anasema Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ndani ya Gideoni kulikuwa na uwezo wa kimungu ambao ulikuwa umefichika, uliokuwa umekandamizwa na yale mazingira ya nje, hata asiweze kufanya chochote. Na katika mazingira kama hayo alikuwa hajitambui kwamba yeye ni Una uwezo wa kuwapiga. Mungu asifiwe sana. Ndio ujumbe ambao Gideoni alikuwa anaambiwa. Angalia anavyoendelea mstari wa 15. Akamwambia, Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo Gideoni bado hagundui ule uhalisia wake, hagundui ile hali ambayo ni ya ushujaa inayosemwa na malaika, bado haigundui. Anajiona ni mtu mnyonge, anasema ni wa jamaa ya masikini. Alafu anaenda mbele zaidi, anasema tena katika hao masikini yeye ndiye aliye mdogo. Alafu anaambiwa wewe nenda ukawaokoe Israeli kwa ushujaa wako. Mungu asaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unagundua kwamba huyu Gideoni alikuwa hatambui uhalisia wake, alikuwa hatambui kwamba Mungu amewekeza kitu gani ndani yake. Mungu wetu asifiwe sana. Alikuwa hajui. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha ambayo katika nyakati hizo ambazo Bwana hajamtokea, alikuwa anaishi kwenye mazingira magumu, mabaya ya kukosa tumaini. Mungu wetu asifiwe sana. Nataka ujiandae siku hii ya leo. Kama kuna kitu chochote ambacho kinazuia hatima yako, kitu chochote ambacho kimeficha uhalisia wako, haleluya, ujiachilie kwa Bwana ili hicho kitu kiharibiwe leo, ili hiyo roho iharibiwe leo, na wewe utoke kama shujaa ambaye Mungu alikukusudia tangu zamani. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo huyo ni Gideoni, alikuwa hajitambui, lakini kuna mwingine anaitwa Yeremia. Some Yeremia 1:6.
Ndipo niliposema,
Ehe.
Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6 ni baada ya Mungu kumwita huyu mtu wa Mungu, huyu nabii Yeremia ambaye ni kibibilia huyu ni miongoni mwa manabii wakubwa, lakini alipoitwa na Bwana aingie katika huduma hii ya kinabii, anasema mstari wa 6, anasema hivi: ndipo niliposema, ah Bwana, yani ah Bwana, yani mimi. Mungu asifiwe sana. Yaani anashangaa, yani mimi, maana anaambiwa Bwana anamwambia atakapomtuma, atakapokwenda kutenda kazi huko na huko, alafu anasema ah Bwana mimi. Mzee jirani yako, wewe vipi? Haleluya. Mungu asifiwe sana. Yeremia anasita kukubaliana na wito wa Bwana. Anasema ah Bwana, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7, hebu endelea pale. Ehe.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
nao utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mungu asifiwe sana. Unapata hiyo picha eh? Mungu asifiwe sana. Ni mtu ambaye hapo mwanzoni, wakati Mungu anakutana naye, wakati Mungu anamuita, ni mtu ambaye alikuwa hatambui uhalisia wake. Yeye anajiona ni mtoto, anajiona ni mtu tu wa kawaida, lakini wakati huo yeye anapojiona hivyo, Bwana anamuona ni nabii wa Israeli. Haleluya! Mungu wetu asifiwe sana. Huo unaitikia haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu hawa wawili.
Tunapokuwa tunasafiri katika majaribu ya aina mbalimbali, kama hatutambui uhalisia wetu, kama hatutambui kwamba sisi ni nani, ni vyepesi sana adui kuchukua hiyo nafasi na kutupotosha, kutuondoa kwenye hatima yetu, kutuondoa kwenye barabara ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, na ndio msisitizo wa siku hii ya leo kwamba Mungu akusaidie kujitambua, kutambua uhalisia wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tulipokuwa tunaongea jana mahali hapa kwenye darasa la watendakazi linaloendelea mahali hapa, tulikuwa tumekusudia kuhitimisha wiki ijayo, lakini Roho wa Bwana ameahirisha. Unajua tulikuwa tukiomba hapa, wakati tukiendelea kuomba mahali hapa, Roho wa Bwana akasema no, wapeleke hao watu field. Mimi sikuwahi kuwaza kitu cha namna hiyo, sikuwahi kuwaza. Lakini unajua anasema twende field wapi? Twende field hospitali, tukawaombee watu hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanafunzi wangu, simameni mpige makofi kwa Yesu. Sema niko tayari, niko tayari. Sema niko tayari, niko tayari, niko tayari. Unajua, sikiliza nikuambie, uhalisia wako umejificha, lakini kuna mazingira ambayo unapokwenda kwenye mazingira fulani yanasababisha ule uhalisia wako unafanya nini jamani? Unaonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokwenda hospitali ukaombea watu wakapona, ukaongea na watu habari za Yesu wakaokoka, utakapokuwa unarudi, unajua utakuwa unarudi kama wale wanafunzi 70 wa Yesu walipokuwa wanarudi, wakawa wanarudi kifua mbele, wanasema hata pepo wanatutii. Pigie Yesu makofi. Lakini walipokuwa wanaenda, walipotumwa na Yesu, hawakujitambua kama wanaweza kufanya kitu fulani. Mungu asifiwe sana. Mwaka wa mambo makubwa na ya kipekee, ngoja nikwambie, ni lazima utafute kutambua eneo lako na utumike ipasavyo. Vinginevyo nataka kuambia kwamba mwaka utakupita, watu wengine watadaka vitu vyao, wewe utabaki. Mwambie mwenzako, sitaki kubaki. Hapana, Mungu anisaidie kukamata sehemu yangu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ni watu wawili ambao tunawasoma hapo mwanzoni wakati Mungu anawaita. Tumezungumzia Gideoni anawakilisha maisha ya majaribu, maisha ya matatizo mbalimbali, misukosuko mbalimbali. Lakini Yeremia anawakilisha maisha ya huduma. Unaona kwamba umekaa kanisani, unaona kwamba wewe huwezi kufanya huduma ya aina fulani ya ile na ile. Unaona kwamba ni maisha yako, labda wewe utaweza tu kukaa kanisani na kushiriki ibada, lakini huwezi kufanya huduma nyingine. Hapo Yeremia anatukumbusha. Tunamuona Yeremia anasema mimi ni mtoto, lakini Bwana anamwambia usiseme wewe ni mtoto, utakwenda kila mahali nitakakokutuma. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini tuangalie mfano wa watu wengine wawili. Hawa watu Mungu aliwapa neema ya kujitambua kwa usahihi mapema. Mtu wa kwanza tunamsoma na Yusufu. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura 39. Mwanzo 39. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 9. Sasa tunapomsoma Yusufu tunagundua tofauti. Mungu wetu asifiwe sana. Tumesoma habari za Gideon na Yeremia, mwanzo wao, jinsi ambavyo hawakuwa wanajitambua mpaka Bwana aliposema nao na kuwawekea mkazo na kuwaingiza kwenye majukumu, ndipo baadaye zile hatima zao zikaanza kuonekana.
Na wakaingia kwenye majukumu, wakaingia kwenye maisha, na Mungu akaonekana akafanya. Lakini hapa kwa ndugu yetu Yusufu tunaona kuna tofauti. Habari hii wote ambao tunasoma Biblia tunafahamu kwamba Yusufu alichukuliwa mateka, lakini alichukuliwa utumwa. Alichukuliwa utumwa kwa kuuzwa na ndugu zake. Tunaelewana jamani? Alichukuliwa utumwa kwa kuuzwa na ndugu zake. Kwa nini aliuzwa na ndugu zake? Aliuzwa na ndugu zake kwa sababu ya ndoto yake kubwa. Haleluya! Sema ndoto kubwa. Hebu fanya mkono hivi, inua mkono hivi, inua mkono hivi. Sema ndoto kubwa, ndoto kubwa. Haleluya! Kwa hiyo Yusufu alikuwa na ndoto kubwa. Sasa vile alivyokuwa anawahadithia ndugu zake maono yake, ndugu zake wakafika mahali wakakinai, wakaona huyu jamaa mpaka amefika mahali anasema mwisho wa siku atatutawala sisi mpaka na baba yetu wote tutakuwa watumwa wake. Wakaghadhibika, wakapata kama wivu fulani hivi, na siku moja walipopata nafasi wakaamua kumuuza. Mungu asaidie sana. Lakini sasa tuende kwenye stori ya baada ya kuuzwa. Baada ya kuuzwa, maandiko yanatuambia akafikia kwenye nyumba ya mkuu mmoja wa jeshi la Misri. Akafikia huko, akaanza maisha huko. Hebu jaribu kumfikiria, ni mtu ambaye amefanya jamani, aliyeuzwa na ndugu zake, ni mtu ambaye ametwezwa utu wake. Unajua, ngoja nikwambie, unapotwezwa utu wako, kuna mazingira fulani hivi nguvu za Mungu zinafanya nini? Ni kama vile unasikia kufanya nini? Kusinyaa. Mungu asaidie sana. Lakini Yusufu, Biblia inatuambia alipofika kwenye nyumba ile, akaendelea kufanya majukumu yake vizuri. Akiwa anaendelea na yale majukumu vizuri, ni wapi ambako tunagundua kwamba Yusufu alikuwa anajitambua na alikuwa anaitambua ndoto yake na aliendelea kuitunza ndoto yake, pamoja na kwamba kuna watu walimsukuma wakitaka kuistopisha au kuisitisha hiyo ndoto yake, lakini yeye mwenyewe alijitambua. Sikiliza nikuambie, ukijitambua hakuna mtu anaweza kukuondoa kwenye ndoto yako, kwenye maono yako, kwenye mafanikio yako. Hayupo mtu yoyote, awe shetani, iwe mizimu, awe baba, awe mama, awe mume, awe mke, wao watoto, hawawezi kukuondoa kwenye hatima yako. Ukiona inakuwa hivyo, manake hujatambua uhalisia wako, asili yako wewe. Mungu alikuumba uwe mtu wa namna gani? Mungu wetu asifiwe sana. Haleluya. Yusufu anatuonyesha hapa, Biblia inatuambia ya kwamba katika siku hizo akiwa anatumika kwenye nyumba ya yule mkuu, akavamiwa na yule mwanamke ambaye alikuwa anamtaka kwa nguvu, na Biblia inasema alikuwa kijana mzuri. Na ukumbuke, ngoja nikwambie, ni sawasawa na wewe kwenda katikati ya Usukumani huko ambako watu wanafanya uzinzi bila shida na bila tatizo, yaani wanaishi maisha tu ya uchawi. Kuna mtu mmoja aliniambia, akaniambia ukienda vijiji vya ndani huko Usukumani, yani huwa wanaloga tu mchana, huku mjini wanaloga usiku, si ndio? Huku mjini wanaloga usiku, lakini kule huko ndani ndani huko wanaloga mchana tu, alafu yani watu wanatambiana uchawi, yani ubabe ni uchawi, yani anayeweza kuloga wengine akawadhofisha, alafu akakaa juu yao. Mungu asaidie sana. Sasa piga hesabu, maana yake ni kwamba Yusufu alienda kwenye mazingira hayo kwa sababu tunatambua ya kwamba Wamisri walikuwa waabudu miungu.
Walikuwa wamwabudu Mungu aliye hai. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Yusufu alitumbukia katikati ya wapagani ghafla. Haleluya. Na wale jamaa walikusudia, walijua huyu jamaa tumemtumbukiza hapa, ndio biashara imefanya nini? Imeisha, hatatokezea tena. Lakini sikilia nikuambie, mtu anayetambua uhalisia wake, sikiliza nikuambie, mbegu ya muhindi itabaki kuwa ya muhindi, ya chungwa itabaki kuwa ya chungwa. Haleluya. Maanake mwisho wa siku vikipandwa vinaonyesha tofauti. Mtu aliyeokoka siku zote, ukiona ya kwamba huwezi kuonyesha msimamo, huwezi kuonyesha msimamo kwamba wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka katikati ya watu ambao hawajaokoka, ujue hilo ni tatizo, lishughulikie mapema. Nani anasikia? Mama weza kushughulikia mapema. Sasa Biblia inatuambia Yusufu akiwa kwenye hayo mazingira ndio yule mwanamke anamtaka. Mungu asante sana. Maana yake ni kwamba kama Yusufu asingejitambua angesema maisha si ndio haya bwana, hapa mimi ndio, hapa ndio nitakaa siku zote, maisha yangu yatanyooka. Lakini Biblia inatuambia hivi, tuulizane, hivi kweli hakujua kwamba yatampata madhara fulani akimkatia leo na mwanamke? Tuongee kweli. Hakujua ndani yake kwamba kuna madhara ya kibarua chake pale yanaweza yakatokea. Hakujua kwa kitendo cha kumkatalia yule mwanamama ambaye ndo anakaa ndani kwake, anaishi naye, anakula naye na nini, hakujua. Toa sauti basi, mtu wa Mungu. Kama alijua, maana yake alikuwa tayari kukabiliana na yote ambaye yatatokea mbele yake. Kwa nini alikuwa tayari? Alikuwa tayari kwa sababu alijitambua asili yake kwa uhalisia. Alijitambua. Mungu asifiwe sana. Sema no, mimi ni mcha Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, siwezi kufanya dhambi kamwe kwa namna yoyote ile. Anasema, akamwambia yule mwanamke, nifanyeje jambo hili baya namna hii, nimkose Mungu? Unamwona mtu anayejitambua? Halo, halo, sikiliza nikwambie, ukifika mahali ukaanza kutoa stori kwamba unajua mimi nilianguka kwa sababu moja mbili tatu, ujue kabisa tatizo lako hukujitambua wewe ni nani. Halo, halo. Ukianguka, kuanguka sio uzinzi tu, sio kafikiria naongea tu habari ya uzinzi. Kuanguka maanake kutenda dhambi, na dhambi ziko nyingi. Mungu asaidie sana. Kama mtu ambaye ameokoka, tumesoma ule mstari wa utangulizi, anasema hivi, bali wote, Yohana 1 mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake ni kwamba mtu anapookoka anapokea uwezo wa kumshinda shetani na kazi zake zote. Bwana asifiwe sana. Muulize jirani yako, hilo unalielewa? Nataka kabisa umuulize. Hebu simama. Simama mwambie, nataka uongee naye serious, muulize, hivi unaelewa?
Lakini kwenye kuokoka kwake alikuwa katikati ya wapagani, watu ambao hawamjui Mungu. Lakini tunagundua kwamba huyu jamaa alijitambua, kwa kuwa katika mazingira yale bado aliweza kutokezea akasema, hapana, mimi ni mcha Mungu, siwezi kufanya uovu huu kamwe. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Hebu tuendelee tusome mstari wa 41, sura 41 mstari wa 56 mpaka 57. Soma pale.
Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote.
Mungu wetu asifiwe sana. Umemaliza? Umemaliza? Kuna mstari unaofuata pale, usome. Unasemaje kwa mstari unaofuata?
Mwisho ni 57.
Ishie sura. Okay, nenda 45, usome mstari wa 3 mpaka wa 5.
Mwanzo 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao.
Okay, hiyo tutaisoma baadaye. Mungu wetu asifiwe sana. Sasa mimi nakupa vipande tu. Hatuwezi kusoma hiyo story yote. Mungu wetu asifiwe. Sasa story hiyo tunajua kabisa kwamba baada ya Yusufu kumkataa yule mwanamke, tunafahamu kwamba alipelekwa wapi? Gerezani. Akakaa kwenye yale maisha ya gerezani, lakini mwisho wa siku, siku moja akafanya nini? Akatoka. Sasa alipotoka akaanza maisha sasa ya kuiendea ndoto yake. Kwa hiyo pamoja na pilika pilika zote hizo, lakini bado alikuwa ameshikilia ndoto yake. Bwana asifiwe sana. Kwa nini amepelekwa gerezani, lakini gereza alikuweza kumnyang'anya ndoto yake? Halo? Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, usisingizie matatizo, usitende dhambi ukasingizia matatizo. Mwambie jirani yako, usitende dhambi ukasingizia matatizo. Halo? Ndio. Mungu asifiwe sana. Usitende dhambi ukasingizia matatizo, ukasingizia njaa, ukasingizia sijui upweke, ukasingizia sijui magonjwa. Usisingizie chochote, kwa sababu tukiokoka tunapokea neema, tunapokea nguvu, tunapokea upako wa kutuwezesha kushinda hayo yote. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Yusufu akaenda gerezani, akakaa gerezani. Maisha ya gerezani hayakubadilisha msimamo wake. Kwa sababu gani? Alijitambua yeye ni nani, alitambua uhalisia wake kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana, kwamba ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alijitambua. Mungu asifiwe sana. Akakaa gerezani, akamaliza maisha ya gerezani. Bado anasafiri kuiendea ndoto yake. Tukiendelea hiyo hapo hatukusoma, lakini tunaona jinsi alivyoweza kutafsiri ndoto, na baada ya kutafsiri ndoto analetwa mjini. Mwambie mwenzako akaletwa mjini. Hujamwambia vizuri, mwambie akaletwa mjini. Tena sio mjini tu, akaletwa Ikulu. Haleluya! Anaiendea ndoto yake taratibu, anasafiri kwenye ndoto yake taratibu. Kuna watu wana haraka ya kuziendea hatima zao, kuna watu wana haraka kuyaendea mafanikio ambayo Bwana ameyakusudia kwenye maisha yao. Lakini nikuambie, angalia, unapofanya haraka yoyote, zingatia kusimamia mwongozo wa neno la Mungu. Mungu asifiwe sana. Haraka yoyote ya kupata unachokitafuta kwa njia ambayo sio neno la Mungu, hiyo haraka ni haraka inayosukumwa na shetani. Hata kama ina sura nzuri kiasi Wakakupa dili, unanielewa? Wanaweza wakaja watu wakakupa dili nzuri, unaona kabisa kwamba hii inakwenda kufanikiwa, lakini ni lazima uwe na uwezo wa kupima hiyo dili uliyopewa, uipime inalingana na neno la Mungu. Je, haipingani na neno la Mungu? Hello, Bwana asifiwe. Mungu asifiwe sana. Miaka ya nyuma hiyo, wakati mke wangu anafanya kazi, wakati huo tunaishi Morogoro, tukawa tunapambania kuhama Morogoro kwenda Dar es Salaam. Nikaenda wizarani kwenda kufuatilia uhamisho wake. Tena akanielekeza kwa rafiki yake ambao walisoma naye, alikuwa anafanya kazi wizarani. Nikafika kwa yule dada alikuwa anaitwa Ana, alikuwa mchanga mwenzangu. Kwa hiyo akaniambia, kweli kaka, yani nikwambie ukweli, yani kama ingekuwa anahama Dar es Salaam, anaenda nje ya Dar es Salaam, leo hii ningekupa uhamisho, lakini kwa kuwa anakuja Dar es Salaam ni ngumu. Hello? Mungu asaidie sana. Aliponiambia vile, kwa kuwa moto ulikuwa hujawaka ndani, mwambie mwenzako, kwa kuwa moto ulikuwa hujawaka ndani sawa sawa. Mwambie kwa kuwa moto ulikuwa hujawaka ndani sawa sawa, nikaondoka taratibu, nikaliachia hapo. Nikaja nikamwambia mke wangu, Bwana, 1 2 3. Mungu asaidie sana. Lakini ngoja nikwambie, wakati wa Mungu ulipofika, Mungu wetu asifiwe. Wakati wa Mungu ulipofika, hiyo sasa nakuambia usijaribu. Hiyo ilikuwa ya kwangu mwenyewe na Sofia. Usitake kujaribu wewe. Hello. Wakati wa Mungu ilikuwa ni 99. 1999. Nimekosea mke wangu? Niko sawa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua tulichofanya nini? Tuliomba. Baada ya maombi tukapata kibali. Sikia kwambie, kuna vibali vingine huwa vinatoka juu mbinguni, vinaandikwa, alafu vinaandikwa kwenye vibao vya mioyo, alafu unaondoka nacho na kinafanya kazi katika ulimwengu wa nyama na damu. Pigia Yesu makofi. You don't have kibali, huna kibali kilichoandikwa, karatasi iliyoandikwa haipo. Lakini ngoja nikwambie, kibali cha kwanza kinatoka mbinguni. Ukishapata hicho kibali, kinatengeneza kibali kingine cha kuandika. Watu wanaamuriwa waandike. Mungu asifiwe sana. Tukaondoka mwezi Disemba ule, tukaondoka tukahama na familia yote, tukabeba na mizigo, hatuna uhamisho. Tukaenda tukaandika barua tukasubmit wizarani, alafu tukaenda tukala sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Tulikuwa usifikiri tulikuwa tunakula, tulikuwa tunaomba. Katika mwaka ambao tumefunga Krismasi ulikuwa ndo mwaka huu. Nani amewahi kufunga Krismasi hapa? Moja, mbili, ile siku ya tarehe 25, alafu unakuwa kwenye maombi. Sijaribu hilo. Yani ilikuwa ni ya kipekee. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo katika safari hiyo tukawa kwenye mazingira haya. Ilipofika Januari tukaenda wizarani kwenda kufuata barua. Unajua tulikuta barua ishaandikwa. Piga Yesu makofi. Sikia nikwambie, sio tu kwamba imeandikwa kwamba umekubaliwa uhamisho. Imeandikwa umepewa uhamisho, alafu na pesa za kukuhamisha. Mbona unataka kushangilia? Alafu ile eneo lile la pesa lile kwamba na pesa za uhamisho wakabondi ili ionekane vizuri. Haleluya. Wakati huo ndio Bwana anatupeleka kwenye level zingine. Unajua, sikiza nikwambie, ukimsikiliza Bwana unapotembea kwenye hatima yako, ukimsikiliza Bwana kila siku atakuwa anakupandisha hatua moja kwenda nyingine. Mwambie lakini usiwe na haraka. Mwambie jirani, usiwe na haraka. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kujitambua, sisi tulitumia procedure hiyo, lakini wako watu Unampa kidogo. Ukimpa chochote, ukimpa pesa, umeisha. Wewe hujielewi, hujitambui wewe ni nani. Umeokoka alafu unatoa rushwa. Mlielewi inakuwaje hiyo? No! Mungu asaidie sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukijitambua unakuwa smart, unanyoosha mambo sawa sawa. Yusufu alikuwa anajitambua, alikuwa anajua itamkosti kutolewa pale kwenye nyumba ya yule mwanamke, lakini asema no, nina ndoto ya kuwa mtu mkubwa, siwezi kufanya mambo ya kipuuzi haya, nitaendelea kuishi maisha ya kumcha Bwana, haijalishi hata kama ni gerezani nitaenda. Na kweli akaenda gerezani, akakaa gerezani, akamaliza maisha ya gerezani kwa ushindi. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Na siku ya siku akaingia kwenye nafasi ile ambayo Mungu tangu zamani alimwahidia. Ndio pale tulipoona pale mstari wa 45 na 56 na 57. Hebu irudie tena, inasemaje? Kukawa na njaa, sawa eh? Kukawa na njaa eh?
Mwanzo 41 mstari wa 56 mpaka 57.
Ehe.
Njaa ikawa katika dunia yote pia.
Njaa ikawa katika dunia yote pia. Huo ni utambuzi ambao huyu mtumishi wa Mungu Yusufu alipewa kutambua. Alipotoka gerezani, alipewa huo utambuzi kwamba njaa itakuja, alafu akapewa na maarifa ya jinsi ya kushughulikia hiyo njaa. Mungu asifiwe sana. Na ilipofika wakati kweli njaa ikaja, kama anavyosoma pale, endelea kusoma.
Yusufu akazifungua ghala zote.
Wakati huo sasa, maelekezo ambayo alikuwa amepewa na Mungu ni kwamba kuna miaka 7 ya shibe. Sasa hiyo miaka 7 ya shibe, kusanya, jaza ghalani, jaza kwa miaka 7, alafu itakuja miaka 7 ya nini? Ya njaa. Hiyo miaka 7 sasa ndio hiyo ambayo Biblia inasema kwamba Yusufu akafungua ghala. Haleluya! Mwaka wa 7, mwaka wa kwanza wa njaa ukaanza. Ulipoanza mwaka wa kwanza wa njaa, Biblia inasema kwamba Yusufu akafungua maghala ya chakula ambayo yalikuwa yamejazwa kwa miaka 7 ya chakula. Mpe Yesu makofi. Ndoto yake inakwenda kutimia. Haleluya! Ndoto yake imetimia tayari. Mungu wetu asifiwe sana. Sasa twende mbele kidogo, tusonge mbele kidogo, tuone kilichotokea. Tunamwangalia mtu ambaye alifahamu hatima yake, mtu ambaye alijitambua uhalisia wake. Hebu soma 45 sasa mstari wa 3 mpaka wa 5.
Mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?
Ndiyo. Yusufu akamwambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?
Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu,
Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu,
maana waliingiwa na hofu mbele yake.
maana waliingiwa na hofu mbele zake.
Yusufu akawaambia ndugu zake,
Yusufu akamwambia ndugu zake, karibuni kwangu basi.
karibuni kwangu basi. Wakakaribia.
Wakakaribia.
Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri.
Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri.
Basi sasa msihuzunike, wala msiudhike nafsi zenu, msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Hebu tumpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hebu nataka kuonyesha kipande cha pili. Kipande cha kwanza kinachoonyesha Yusufu alijitambua ni pale alipokataa kufanya dhambi. Ile kipande cha kwanza kinatuthibitishia Yusufu alikuwa anajitambua. Hello? Lakini kipande cha pili kinachotuthibitishia kwamba Yusufu alikuwa anajitambua yeye ni nani. Haleluya! Ni kipande hicho ambacho sasa ndugu zake wale walio Jaribu kufikiria ndugu waliokutenda mabaya, alafu wamekutupa, alafu ukaja ukatumbukia wapi jamani? Tini Mwanza. Sasa umekaa Mwanza, neema za Bwana zimekujilia, umefanikiwa, umestawi, alafu kule mambo yamewachachia, alafu ghafla ghafla wanakuja wapi jamani? Wanakuja Mwanza kutafuta maisha, lakini kwa sababu walikutupa wakakusukumia mbali, hawajui kama unaishi Mwanza. Wao wanadhani yamkini hata ulishafanya nini, ulishakufa lao, maana yaani ulishakuwa mtu wa hovyo. Maana mazingira waliomfanyia Yusufu hawakutegemea kabisa kwamba atakuja kuibuka tena kuwa mtu wa maana. Walijua huyo ni mfilisi. Mungu atusaidie sana. Sasa maana yake ni kwamba walikutupia, sijui ulikuwa maeneo ya wapi, sijui huko, sijui wapi, sijui Manyara huko, sijui wapi, sijui Bariadi, sijui wapi huko, Sumbawanga, wakakutupa porini huko. Alafu sasa njaa imeingia, matatizo yamekuja, shida zimekuja, alafu wanakuja Mwanza, pa pa, wako mjini Mwanza, alafu ghafla wanaingia kwenye ofisi yako, wanatafuta nini jamani? Wanatafuta msaada. Waambie jirani, ndugu zako wanaingia ofisini kwako. Saa hiyo neema imekubali, matatizo yameondoka, ndoto yako imetimia, uko kwenye nafasi ambayo Bwana alikukusudia, uko pale. Alafu sasa ndio ndugu zako wale waliokutenda mabaya wanatokezea. Piga hesabu, unawafanyaje? Halo? Mwambie zako, piga hesabu, unawafanyaje? Usio ukawaambia kutesa kwa zamu. Mungu asifiwe. Unaweza ukajikuta unaambia, huu ni wakati wangu na kula maisha, si mlinifanyia hivi? Kuleni wachuya. Ukitaka kuelewa kwamba Yusufu alikuwa stable, yeye alipowaona ndugu zake, hatukusoma stori yote, lakini alipowaona alijisikia huzuni, sio huzuni mbaya, lakini huzuni nzuri ya kuwaona tena ndugu zake. Pigie Yesu makofi. Nikwambie, mtu anayejitambua hana kinyongo. Mtu anayejitambua uhalisia wake, mwana wa Mungu, umeokoka. Mtu aliyeokoka hana kinyongo, hana kulipiza kisasi. Mbona utakubali? Ndio, mtu aliyeokoka halipizi kisasi, harudishi mabaya. Wakikutenda mabaya, Biblia inasema lipa mabaya kwa mema. Hiyo inatufundisha Yusufu alikuwa mtu stable. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo mpe Yesu Kristo maisha, kaa ndani ya Yesu. Mungu asifiwe sana. Namna gani unatambua uhalisia wako? Unatambua uhalisia wako kwa kukaa ndani ya Yesu, kwa kutoa maisha yako kwa Yesu. Kwa sababu ukisoma kwa mfano Warumi 1:28, soma pale Warumi 1:28.
Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ndio. Mungu asifiwe sana. Kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, mtu asipokuwa na Yesu atafanya mambo ya hovyo. Niko nakwambia, haijalishi ana elimu gani, haijalishi ana cheo gani, haijalishi ana utajiri gani, kama hajaokoka atafanya mambo ya hovyo tu. Anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha. Mungu asaidie sana. Maana yake ni kwamba hao wakabaki mikononi mwa shetani, Wakitumikishwa. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo tunasema kwamba ni hatua ya kwanza inayotusaidia sisi kutambua uhalisia wetu, kutambua vipawa vyetu, kutambua baraka zetu, kutambua mafanikio yetu. Hatua ya kwanza ni lazima tuyatoe maisha yetu kwa Yesu na tukae humo humo, sio nakuja kujaribu na kuja kuona, hebu ngoja niangalie niokoke kidogo. Unanielewa? Unapaswa uokoke na ukae humo humo ndani ya Yesu. Mwambie unapaswa kuokoka na ukae humo humo. Hiyo sauti ndogo kiasi. Mwambie basi. Haleluya. Lakini jambo la pili ambalo linakusaidia kwenye kujitambua na kutunza uhalisia wako ukishaokoka, jambo la pili, liamini neno la Mungu lote. Unajua wewe mwambie, watu wameokoka lakini wanachagua maneno, wanachagua mambo ambayo wanaona kwamba hili linawezekana lakini hili haliwezekani. Huo ni udhaifu. Bwana asifiwe sana. Hutaweza kuona uhalisia wako, hutaweza kuziona baraka zako, hutaweza kuona mafanikio yako. Kuna namna moja au nyingine, shetani atakukamata, atakuwa anakuvuta taratibu. Ukitaka kushinda na kufanikiwa, ni lazima uliamini neno la Mungu lote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umesikia Yeremia alivyoambiwa? Mungu alimwambia Yeremia hivi, utakwenda popote nitakapokuambia na utafanya chochote nitakachokuambia. Hakumwambia utafanya lile ambalo unaona unaliweza au utafanya lile ambalo unaona linawezekana. No, neno la Mungu ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kulifuata kama linavyosema, na kwa kuwa tumeshaokoka, hatulipokei neno la Mungu kama amri, tunalipokea neno la Mungu kama maarifa na ujuzi unaoletwa kwetu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha jinsi ya kulitii neno la Mungu, lakini pia anatuwezesha hata kama neno ni gumu, hata kama jambo ni gumu, hata kama maamuzi ni magumu, tunawezeshwa na Roho Mtakatifu kwa sababu tumeokoka na tumepokea Roho Mtakatifu. Mungu wetu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunapozungumzia imani, nilikuwa naongea na watendakazi, kuna imani ya aina mbili. Kuna imani ya aina mbili. Tunaposema kuliamini neno la Mungu, kuna imani za aina mbili. Imani ya kwanza ni imani ya mwanadamu, ambapo tunasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 26 mpaka 27. Tunasoma imani ya mwanadamu. Soma pale.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini, bali aaminie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kidogo kuna kitu fulani hapa.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ehe. Ndio.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Ndio.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Mungu asifiwe sana. Hiyo ni imani ya Tomaso, imani ya mwanadamu. Mwanadamu anataka aone kwanza ndio aamini. Sasa tunapozungumzia Binadamu. Kama unafanya maamuzi kwa kupima kwanza kwa akili zako, kupima kwanza kwa mawazo yako, hiyo ni imani ya mwanadamu, na imani hiyo haitakusaidia kwa sababu hiyo ni imani ya akili. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo tunaposema kuliamini neno la Mungu, tunazungumzia kuamini kwa imani ya Mungu ambayo tunasoma katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, lakini Warumi 4 mstari wa 19 mpaka 21. Soma Warumi 4. Kabla nani, hebu andika hii pointi. Imani ya Mungu inamaanisha kuamini kabla ya kuona. Imani ya Mungu inamaanisha kuamini kabla ya kuona kwa macho ya mwilini. Hiyo ndio imani ya Mungu. Lakini mbili ni kuona uhalisia wa jambo kwa macho ya rohoni. Tunapomsoma Yusufu, aliona uhalisia wa maisha yake kule mbeleni kwa macho ya rohoni. Yale matatizo aliyokuwa anapitia hayakumuondoa kwenye njia ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Aliliamini neno la Mungu na alikuwa na imani ya Mungu. Imani ya Mungu ni imani ya kuona katika roho. Unaona katika macho ya rohoni, macho ya mwilini hayaoni kitu. Wakati watu wanazungumza mambo ambayo yanakukatisha tamaa, wakati watu wanapozungumza mambo ambayo yanavunja moyo, wakati unapozungukwa na mazingira ambayo hayana matumaini, lakini mtu wa imani ya Mungu, yale mazingira hayamsumbui, yale maneno watu wanayosema hayamsumbui, zile shida zinazomzunguka hazimsumbui, maana anajua anapita hapo, kuna mahali pazuri anakwenda. Pigie Yesu makofi. Soma pale.
Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Sara na Ibrahimu. Biblia inasema kwamba akiona ahadi ya Mungu, yaani mwili wake ulikuwa umeshakufa, mazingira ya kupata mtoto yalikuwa hayapo, lakini kwa sababu kulikuwa na ahadi. Halo, kwa sababu kulikuwa na nini? Ahadi ya neno la Mungu. Mungu alisema. Kwa kuwa Mungu alisema, mazingira ya kufa mwili wake yeye, mazingira ya kufa mwili wa Sara havikumsumbua, alibaki kwenye ahadi. Mungu asifiwe sana. Hiyo inaitwa ni imani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya tatu ni namna gani unaweza ukatunza uhalisia wako au ukaufahamu uhalisia wako, ni kufanywa upya mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanywa upya mtazamo wako. Kufanywa upya jinsi unavyofikiri. Ukisoma kwenye Hesabu 13 mstari wa 33 na Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunasoma habari za wapelelezi ambao walienda kupeleleza kwa ajili ya taifa la Israeli. Biblia inatuambia walipokwenda, waliporudi, wakaongea maneno ya kuvunja moyo. Hello? Wakasema tulipokwenda kule tulijiona kama panzi. Anasema tumewakuta watu wakubwa. Wewe nikwambie, mambo yanayokuzunguka liangalie neno la Mungu, usiangalie mazingira. Mwaka 2024 ni Utayafikia kwa kuwa mtu ambaye unamtazama Mungu anayeweza, unakuwa na mtazamo mpya. Hawa watu wakawakatisha watu wa tamaa, wakavunjika moyo watu. Biblia inasema kwamba ukisoma ile habari unasema, anazungumzia kwamba watu wakalia, watu wakakata tamaa, watu wakavunjika moyo kwa sababu ya maneno ya wale wapelelezi 10. Lakini ukisoma Hesabu 14 mstari wa 6 mpaka wa 9 unakutana na watu wawili ambao wao walikuwa na mtazamo sahihi sawa sawa na neno la Mungu. Watu 10 wana mtazamo wa kukata tamaa, watu 10 wana mtazamo mbaya. Sikiza nikwambie, kwa Mungu hakuna wengi wape. Sikiza nikwambie, siku zote usiamue jambo. Sikia nikwambie, usiamue jambo kwa kuangalia idadi ya watu ambao wanasema hii ndio sawa. Unanielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiamue kwa kuangalia idadi ya watu kwamba kwa kuwa wengi wanaamua hivi basi hivyo itakuwa sawa. Hapana, usifanye hivyo hata siku moja. Siku zote amua kwa kuliangalia neno la Mungu linasemaje. Fanya maamuzi kwa kuliangalia neno la Mungu linafanyaje. Hawa wapelelezi wawili wao wakasema hapana, nchi ile